Mimi nadhani swala la yeye kukubali au kukataa kuomba radhi, sidhani kama lina kwangu lina uzito wote ule, kwa sababu kauli aliyotoa Mheshimiwa Rais ya kutuomba tupatane, na maana professionally turudi kufanya kazi ya kumsaidia kujenga nchi. Kwa sisi toka alipolisema lile agizo tulikubaliana naye, tunalifanya na tulianza. Nadhani hata mkutano wa leo kama usingekuwepo, sisi tungeendelea kwa yale ambayo tulikuwa tumeshaambiwa na Mheshimiwa Rais. Naheshimu maamuzi ya mtu, whether mtu anasema mimi bana sione kama nimekosea. Mara nyingi ile ni utashi wa mtu na huwezi kulazimisha wala huwezi kujaribu kutaka iwe katika njia unayotaka wewe ilivyokuwa. Jambo la msingi hapa ni kwamba kama dereva wetu anasema nyuma tunampigia makelele, na maana ni tukae kimya, tufanye kazi, tumwache aendeshe gari tufikishe tunakotaka kwenda. Mimi sijui, mimi nadhani mimi niko radhi kwa sababu sijawahi kuwa na ugomvi binafsi. Sijawahi kuwa na ugomvi kwanza kama Ruge, na hili tatizo langu ni kwamba bahati mbaya tu ni kwamba Ruge ndio kiongozi wa taasisi iliyofanyiwa makosa wakati huo. Kwa hiyo inaposimama Ruge kama kiongozi wa taasisi, hili linageuka saa nyingine na kuonekana kama ni la Ruge binafsi. Lakini Ruge binafsi hana tatizo lolote lile. Na mheshimiwa hajawahi kuwa na tatizo binafsi na mheshimiwa. Anasimamia taasisi ambayo inahisi ilifanyiwa jambo ambalo sio sawa. Kwa nadhani pale unaposimama kwenye mstari kama kiongozi, tafsiri saa nyingine inageuka, unaonekana kama ni wewe binafsi ambao unasimama. Kwa hata haya maamuzi tunayofanya sasa hivi hatuyafanyi leo, yalifanywa siku ya Jumamosi. Mheshimiwa anapokuomba na kukupa heshima kwanza, kwa sababu kuna watu wangapi nchi ambao wamegombana. Mheshimiwa Rais anapokuita na kukuambia naomba mlimalize hili, wala alihitaji sekunde 10 kufikiria, nalimaliza hapo hapo.
Lakini kulingana na kauli ya TEF wenyewe kwamba wao ndo wanataka kumaliza mgogoro wa taasisi kwanza, alafu baadaye ndo swala la binafsi litafuata. Lakini yupi sasa mpaka sasa hivi kutokana na huo msimamo wao, yupi anatakiwa kuomba msamaha kati ya TEF wenyewe kwamba kutoa msimamo wa kutorusha mambo yote ambayo yanahusiana na mkuu wa mkoa, ama mkuu wa mkoa kuomba msamaha swala ambalo amekufanyia wewe? Yupi ambaye?
Unajua nadhani tusichanganye, kwa sababu mimi ni mwanachama tu, ni sehemu ya TEF. Kwa hiyo na hata lilipotokea la kutokea mara ya kwanza, sikuwahi kutoa tamko lolote la kwenda kwenye vyombo vingine vya habari. TEF walitoa tamko, na ndio maana hata hili baada ya kuombwa na Mheshimiwa Rais, cha kwanza kufanya kama mwanachama tu wa TEF ni kurudi TEF na kuambia wale viongozi wetu, jamani, mmeliona hili, sisi tuko tayari kwenda, mnashaurije? Ili professionally uonekane courtesy unaitoa kwa uongozi wako. Huwaombi ruhusa, kwa sababu sio kama kauli ya ile unapopewa eti wewe inabidi ukaombe ruhusa TEF, unakuwafahamisha ili muonekane professionally wote mnafanya jambo kwa pamoja la kuridhiana. Kwa hiyo bado siamini kwamba mimi niko kwenye position ya kuwa influence TEF. Mimi nadhani nafuata sana maelekezo ambayo wao wanaweza kutoa ushauri, na sio lazima ni kwa mfano saa nyingine tu yafuate, ni ushauri tu ambao tunaenda nao na tunaheshimu ushauri tunaopata. Lakini pale ambako jambo linazidi TEF katika ukubwa, linapokuwa ni la Mheshimiwa Rais, linazidi kila kitu. Pale ambako mtu anataka au asitaki kuomba msamaha, haimati tena. At that point sasa hivi ni kuangalia kubwa zaidi ambalo ni manufaa ya nchi, tunaenda wapi na tunahitaji nini tunakokwenda.
Lakini unafikiri ni kwa nini labda, ama unachukuliaje swala la wewe kuitwa kwenye mkutano wa waandishi wa habari, aliyakuwa kwamba maamuzi yaliyofanyika pale hayahusiani na wewe, inahusiana na TEF peke yake pamoja na mkuu wa mkoa?
Binafsi yangu nadhani nimelisema kwenye kikao kwamba hilo kwangu mimi sikulifurahia, kwa sababu kama maamuzi hayakuwa yanahusiana na kuwepo kwangu pale, mnaelewa kwa nini nilikuja kwenye kikao. Na nadhani pia nilitafsiriwa tofauti, kwa sababu mimi nadhani watu walihisi nazungumza kwa nini ya mkuu wa mkoa kutotaka mimi nije. Sidhani kama nilizungumza hilo. Nilizungumza kwamba TEF kama TEF, kama kikao kilikuwa hakihusiani na maamuzi ya kwangu mimi na kuwepo katika hiki kitu, kulikuwa kuna sababu gani sana ya kuwepo? Kwa sababu maamuzi yetu tayari yalishafanyika ya kuridhia kile alichosema mheshimiwa. Yaani hili jambo binafsi professionally, hebu tuliache lifanye kazi, liende, kwa sababu msingi wake ni Mheshimiwa Rais anapokuomba. Halina mjadala hiyo, mnafanya. Sasa mengine ya ziada yanakuwa ni mambo ya utashi na ubinafsi wa mtu mwenyewe anayeamua afanye au asifanye. Mimi narudia kusema tena, leo kulikuwa hamna maamuzi mapya. Leo kulikuwa kuna maamuzi ambayo kwa sisi Clouds, mnaelewa, Tulishayafanya toka siku ya Jumamosi saa 6 baada ya kuitwa na Mheshimiwa Rais ya kwamba tuendelee professionally na mahusiano yalikuwepo. Kwa ilipotokea tu, cha kwanza nilichofanya mimi ni kuwapigia TEF na kuambia leo limetokea hili, naombeni haya mambo yaishi, kwa sababu kama mlikuwa mnafunga kwa sababu yetu sisi tumeshaombwa radhi na tumeshakubali ili jambo liendelee. Sioni kama kuna sababu ya kulipinga tena.
Lakini kwa haraka haraka tu, tayari mkuu wa mkoa ameshakataa kuomba msamaha na unaonekana kwamba lazima kutakuwa na tofauti kati ya media yako na pindi zinapokwenda kuchukua habari kuhusiana na mkuu wa mkoa. Unadhani ushirikiano huo unaweza ukaleta athari?
Hakuwezi kabisa kuwa kuna tofauti ya media yetu na mkuu wa mkoa. Unajua, tusichanganye mkuu wa mkoa na Paul Makonda, ni vitu viwili tofauti. Kesho anaweza kuja kuwa mkuu wa mkoa mwingine Dar es Salaam, kesho yake akaenda kuwa mkuu wa mkoa sehemu nyingine. Hizi ni nafasi za uteuzi, ni nafasi ambazo Mheshimiwa Rais anapanga alivyokuwa. Kwa hiyo huwezi kuwa wewe na ugomvi wa moja kwa moja na mkuu wa mkoa, haiwezekani. Na lililotokea hapa ni kuondoa kabisa